Mimi kwa jina kwanza naitwa Leonard Magereza Kulwa. Nimetoka katika kata ya Mwamapuli, kijiji cha Mwamapuli, kitongoji cha Ntatua. Nimeona ni vyema nishiriki mafunzo haya ili baadaye niweze kuwa mfugaji mzuri na mimi wa nyuki. Ila kwa sasa hivi tuna kikundi ambacho tumeona tutakuwa na kikundi cha wajasiriamali kwa bonde la mto Msadya ambalo linaunda vijiji 14. Tutaanza na kijiji cha Usevya ambacho tutakuwa na utunzaji wa nyuki katika eneo la Mzengo Pinda. Pili, tutakuwa na ufugaji wa nyuki katika kijiji cha Mbede katika kitongoji cha Tupindo. Pia tutakuwa na ufugaji wa miti wa kuotesha miti katika kijiji cha Mwapuli kitongoji cha Ntatua. Nimeona niwe mfugaji wa nyuki kwa sababu kwanza bei ni nzuri. Lita moja ya nyuki ya asali ni kama shilingi 15,000, lakini mahindi kilo moja ni shilingi 200. Naona nijikite kwenye asali.
Kwa majina naitwa Zeliana Exaveri Saninga. Kwa mafunzo haya, kwa jinsi wakufunzi walivyotufundisha, nadhani tukifanya hii kazi kwa siku za baadaye tutafaidika. Kuna kazi ya mwanaume, kulima ni kule kule, tunalima wote, kufuga tunafuga wote. Kwa hiyo kazi haibagui.
Sawa. Umeshawahi kufuga au itakuwa mara ya kwanza?
Itakuwa mara ya kwanza, sijawahi kufuga.
Sawa.
Wanawake wenzangu, natoa wito kwamba tuchape kazi ili na baadaye iendelee.
Sawa.
Uchukue usemi wa Mama Samia kwamba kazi iendelee. Wanawake tuchape kazi, tunaweza.
Kwa jina naitwa Krisensia Michael Kusaya, ni mkazi wa kijiji cha Mirumba, kata ya Kibaoni, mkoa wa Katavi. Nimefurahi sana kupata hii elimu ya ufugaji wa nyuki. Mimi kwa elimu hii nitakwenda kujikita ufugaji wa nyuki kwa sababu nimeona bei ya lita moja ya asali ni shilingi 10,000, tofauti na zao la mahindi tunalokuwa tunalima kufuata bei ya mbegu za kisasa, lakini hatupati chochote kwenye mahindi, unakuta bei ziko chini 30,000 kwa gunia. Kwa hiyo mimi binafsi nitakwenda kujikita kwenye ufugaji wa nyuki ili nijiinue kiuchumi.
Kwa jina kwanza naitwa Ali Amari. Nilikuwa kwenye mafunzo haya ya ufugaji wa nyuki na samaki, lakini kwa sababu mimi nimegusia sana kitengo changu ambacho ni kitengo cha nyuki, labda mafunzo yalikuwa ni mazuri kwa sababu tulikuwa na mwezeshaji mwenzangu ambaye ni Profesa Temu, ni mkufunzi wa chuo cha Mzengupinda. Nadhani wajumbe na baadhi ya washiriki wamepata mafunzo mazuri. Kwanza wamepata elimu hii nyingi ya ufugaji wa nyuki, fursa pia amegusia Profesa Temu. Pia baada ya kujifunza kama kufuga nyuki kwenye maeneo yetu, mlima Liamba ni mlima mzuri, fursa nzuri, wanaweza wakaenda kutundika mizinga yao na kupata uzalishaji mkubwa wa mazao kwa asali na nyuki.
Labda fursa zipi zilizopo ambazo labda mwananchi wa kawaida hazijui?
Faida ya kwanza ya mambo ya ufugaji nyuki ni uzalishaji. Akipata mazao kwa mfano asali, ni fursa nzuri akapata mapato yake ya kujikimu kuliko tu kufikiria sekta ya kilimo. Pia anaweza akaanzisha mizinga yake labda 10, 20, akajipatia asali na akaweza kuuza. Na asali sasa hivi kama tunavyosikia iko juu, anaweza akapata hela zake nzuri za kujikimu na maisha. Anaweza akaanza tu na mzinga wa kawaida kama tulivyosikia, wana mzinga wa kati wa kawaida kabisa ambao ni unaanzia kuanzia shilingi 50,000 hadi 70,000. Na mzinga ule ukiweka katika mazingira ambayo nyuki wanaweza kupata chakula chao kizuri na maji, yani zile sifa ambazo za kuweka mizinga sehemu yenye maji, miti ya asili mizuri, pamoja na sehemu ambapo inafikia kwa ajili ya wewe kwenda kukagua mizinga mara kwa mara, anaweza akapata kuanzia lita 10 hadi 18. Na Akajipatia hela yake nzuri tu kwa mzinga huu mmoja. Sasa je, akiwa na mizinga kuanzia 10, huoni kwamba ni faida kubwa sana?